Changamoto zipo, lakini tuna mpaka wa kilomita kama 210 ukifuata beacon kwa beacon, lakini kwenye ukaguzi unastahili uende karibu kilomita 300 kuumaliza, kwa sababu sisi tunapakana wilaya ya Rombo, huku ni Ngorongoro. Kwa mfano hatuwezi kukagua hapo, tunambana mpaka, hatuna uwezo wa kupita hapo kupambana mpaka kwa magari, inabidi turudi Longido mpaka kilomita 25 ndio tuanze kurudi. Lakini halikadhalika huku hakuna zile security road kwamba zinazoambaa kulingana na jiografia, lakini bado tengeneza. Wenzetu Kenya kwa upande fulani wametengeneza security road ambayo inaambaa na inakwenda mpaka Amboseli, kuna hifadhi ya Amboseli. Kuna wakati mwingine huwa tunaomba tunatumia ile njia tunakwenda mpaka kule, alafu then tunarudi upande wetu kama tunafanya doria. Vinginevyo mahusiano ni mazuri sana kwa kufanya kazi pamoja. Kama tuna changamoto aidha za Tanzania au za Kenya, tunakaa pamoja, tunaziaddress alafu tunaendelea.
Mnaweza kunani. Kuna kitu nilikiona Tunduma kule, nafikiri mtaona na hapa kwamba unakuta driver anakuwa hajapata pasipoti ile ya kitabu,
Ndio.
ana zile za wakati mwingine nyinyi kule mnampa namba ile kwamba ameshalipia, anasubiri print kutokana na maganda.
Za muda, ndio. Ndio.
Wakifika kule Tunduma kule wao wanamrudisha, labda kama hana kitabu, na pia walikuwa wanatoa muda maalum kwamba wewe utafanya kazi baada ya muda fulani, lakini wao wanatumia muda, yaani wao wanaweza wakaingia kadri wawezavyo. Nyie upande wa madereva mkoje?
Labda nisemee kidogo japo sio rasmi ya Tunduma, ni kwamba Zambia wameanzisha tozo ya kwa madereva, sisi haipo.
Nyinyi kwenu hamna hiyo.
Kwa hiyo tozo ili waweze kuimonta, dereva anapaswa kuwa na pasipoti ile ya kitabu. Hii ya muda ndio maana nafikiri hata walitangazia kwamba Zambia wazitaki tena, kwa sababu wanashindwa kuwa control. Kuna muda fulani kama akiwa muda mwingi Zambia, wao wameona ni sehemu ya mapato kwamba wapate tozo kwa yule dereva. Kwa hiyo hatuisemei kwa sababu iko upande wetu, lakini kwa East Africa sisi dereva ni free kuendesha gari mahala popote, hakuna kibali anachohitaji.
Nyinyi upande wenu hamna hiyo changamoto hiyo.
Tunachokifanya kwa sababu mfano hao madereva wenye pasipoti ya kitabu Kenya ana uwezo wa kuwapa mwezi 6 ambaye ni Mtanzania ambaye ni frequent. Kwa hiyo sisi tumeanzisha utaratibu, akipewa miezi 6 ya Kenya, si anaweza kuwa anaenda, anachotakiwa kufanya tu kila akija afanye fingerprint ili mfumo ukati kwamba sasa yuko Tanzania, ila hatugongi muhuri kwenye passport. Maana yake ni kwamba tukigonga ile muhuri, ile passport itachukua muda mfupi, alafu tena ataomba nyingine.
Kaja
Ila tunawataka kila anavyopita awe anafanya fingerprint, hatumgongei muhuri, dereva anaendelea. Lakini na kingine ambacho madereva amekuwa akicomplain, labda niende moja kwa moja, ni ile hati ya muda mfupi kwa tu ya kwenda na kurudi. Lakini maelekezo ya Commissioner of Passport aliwaomba madereva na priority yao kwamba hata wakipeleka maombi ya passport na mkataba tena wao wanawafanyia fast track. Tumekuwa tukiwaelimisha kwamba hadi ya muda mfupi ni kwamba akilipia ni ya kwenda tu na kurudi, kwa anaporudi imeisha, anapotaka kwenda ombe nyingine, lakini wanahamasishwa wachukue zile pasipoti za vitabu.
hata muda mfupi. Okay. Kwa kitabu.
Ya, labda na lingine ambayo imekuwa ni kilio chao, ngoja tu niwasemee, hizi hati za muda mfupi zinatolewa Longido, ndio kwa mifumo ilivyo ya uhamiaji mpaka sasa zimeishia mawilayani. Sisi kazi yetu kama mpaka ni mtu aje na dokumenti yake atoke, lakini kumekuwa na malalamiko ya madereva na wasafishaji wanataka hizi zitolewe hapa mpakani, kwa maana tuwe na mifumo akifika hapa apate mpakani, japo tumeambia inaweza sisi kwa mpakani ikatuletea challenge, kwa sababu tutaingia kwenye kazi nyingine kama hatuna uhakika na uraia wako, sasa tutakunyima hapa na una lori na mzigo.
Baada ya kazi ya msingi, okay.
Sisi ni usifanye kabla.
Sasa ile hati ya muda mfupi unaweza kuipata popote pale.
Longido
Almost kila wilaya ya nchi
Maana kila wilaya siweza kupata hiyo.
kila wilaya ipo, lakini ambacho tuliwaomba wenzetu wa Longido na wanakifanya sasa hivi, hata Jumamosi, Jumapili wanafanya kazi, kwa maana ya kwamba mtu anaweza kuja na lori lake hakupata huko kwa sababu ofisi zinafungwa siku za kazi, yeye hapa anaweza akafika pale akapata hata weekend, na namba za simu ameacha pale kwamba mtu aipate kwa